Mliwiwa kwamba muweze kuwa na kikao cha pamoja katika kutafakari yale ambayo yametolewa na Wizara ya Afya au sekta nzima ya afya au serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu afya za Watanzania, hasa tunapokabiliana na vita juu ya Uviko 19, lakini pia tunapokabiliana na changamoto ya ukatili kwa watoto. Mkaona vema mkae miangalie haya muweze kutafakari na kutoa tamko lenu la pamoja. Kwanza nawapongeza kwa hatua hiyo, asanteni sana. Lakini kwa ujumla wake pongezi hizi hazitoshi, kwa sababu kwenye maisha ya serikali, maisha ya sekta ya afya katika taifa lolote linahusisha muhimili wa vyombo vyote vya imani. Na nyinyi Tanzania mmekuwa mstari wa mbele mpaka haya mafanikio tunayojivunia katika taarifa zetu za serikali, iwe ni bungeni, iwe ni wapi, utulivu wote tunaouona kwamba taifa la Tanzania ni sehemu salama ni kwa sababu muhimili wa vyombo vya dini, vyombo vya imani uko sawa, una watu sahihi ambao wanawatengeneza Watanzania sahihi kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Asanteni sana. Katika kazi hiyo ambayo mnaifanya kwa nyakati hizi, nikiacha kazi nyingi ambazo mmezifanya kwa nyakati tofauti tofauti kwenye sekta ya afya mpaka tukafikia hapa tuko kwenye ramani ya ulimwengu, mmeendelea kufanya kazi hii tena katika kuwezesha nchi yetu kupambana na hili janga la ugonjwa wa Uviko 19 kama mataifa mengine yanavyopambana. Lakini katika kufanya hayo yote mmeendelea kuwahimiza waumini wenu wasikilize nini Wizara ya Afya au sekta ya afya au serikali inasema, na wenyewe wameendelea kutoa ushirikiano toka zamani. Huenda ndio maana siku ya leo hata mimi na wewe ni miongoni mwa watu ambao tuko salama. Hivyo nipende kusema Tanzania kama nchi nyingine duniani tunaendelea pia kushuhudia ongezeko la wagonjwa na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa Uviko 19 pamoja na magonjwa mengine mengi. Pia vifo vinatokea, lakini inapoitwa pandemic, yani kwamba hii ni pandemic, ni dunia nzima, nchi zote. Ni tofauti na wanaposema epidemic, wataalamu wanajua. Kwa hiyo tupo kwenye janga la dunia, attention yake inakuwa tofauti kidogo na criteria au vigezo vyake vya kuita hii ni pandemic kidogo vinakuwa tofauti na ugonjwa ambao ungeweza ukatokea kwenye eneo la nchi moja au kwenye mkoa mmoja au kijiji na vinginevyo. Kwa hiyo tunaendelea kuona ongezeko hili, na kama dunia inavyotoa taarifa zake, kama tunafuatilia, tutaona kwamba karibu watu milioni 4 na point kadhaa washapoteza maisha. Huku Afrika ilikuwa ni 100,000 na zaidi wameshapoteza maisha, huku waliolazwa wakiwa wengi kiasi tu cha kutosha. Takwimu tumekuwa tukizitoa. Kwa upande wa serikali yetu, nini tumeendelea kufanya? Tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwemo kutoa elimu kwa umma kwa namna mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi haya, tukiamini watu wanafuatilia na kuzipata hizi elimu kama alivyosema profesa hapa, kunawa mikono kwa kutumia sabuni, maji tiririka, tumelisema sana hili, lakini tumesema habari ya kuvaa barakoa. Kama maji tiririka huna, vipukusi vimetengenezwa sana. Mambo ya kukaa, kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Kama unalazimika kwenda kwenye msongamano, ujizatiti vipi? Tumekuwa tukilisema hili kwenye nyumba za ibada, iwe ni masokoni, iwe ni kwenye mikutano, ukae mkao gani? Tumekuwa tukielimisha mambo mbalimbali kwamba fanya mazoezi, kula chakula vizuri, tiba zetu za asili tulianza nazo wakati dunia ilikuwa haielewi chochote. Hata huko Marekani walikuwa wanapukutika, hawaelewi chochote. Lakini sisi hapa Tanzania tukakumbuka Kwamba siku moja alitokea mtu mmoja akatoa wazo, likaenda bungeni likajadiliwa. Bunge letu tukufu miaka hiyo likajadili vema kuwa na tasnia ya tiba asili. Tiba asili ikatungiwa sheria, ikapitishwa bungeni, wawakilishi wa wananchi wakasema ni jambo jema, na mkurugenzi akaandaliwa wa tiba asili na mshahara wake ukatengewa wa walipa kodi ili aratibu masuala ya tiba asili nchini, kwamba siku moja tunahitaji kutumia tiba zetu wenyewe kuyadhibiti magonjwa mbalimbali. Lakini kama vile haitoshi, serikali ikaelekeza na mwanasheria mkuu baraza liwepo la tiba asili. Baraza la tiba asili likaundwa na kanuni zake za kisheria likawepo pale. Katika kuendelea kusimamisha tiba asili nchini Tanzania kama ilivyo kwenye nchi zingine, kaambiwa wafanye kazi kwa pamoja na NIMR ambayo ni taasisi yetu ya utafiti, lakini wafanye kazi pamoja na mkemia mkuu ili aweze kuangalia vile vinavyozalishwa kama tiba asili viko sawa, viweze kutumika kwa binadamu. Kwa hiyo masuala haya ya kupambana kwa afua hii ya tiba asili ni masuala ambayo yapo kisheria, yamefuata kanuni na taratibu zote. Kwa hiyo unapomwona waziri anatoka mbele au rais anatoka mbele anasema dunia haina majibu, sayansi bado haijawa na majibu zaidi ya haya, lakini tiba asili wana majibu kwamba tunacho hiki kitawasaidia. Hiyo ni kazi halali ya serikali. Waziri anakuwa ni msemaji, rais anakuwa ni msemaji, lakini ni matunda yatokanayo na bunge letu, ni matunda yatokanayo na baraza letu la tiba asili, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya NIMR, ni matunda yatokanayo na sayansi yetu ya mkemia mkuu wa serikali. Ni kazi ya Watanzania.
Permanent Secretary for Health, leaders of different faith groups which are here,
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na viongozi wa kidini kutoka makundi mbalimbali mlioko hapa,
government officials, the media, and colleagues from World Vision, mine is to say thank you so much for coming.
viongozi wa kiserikali, waandishi wa habari, langu kubwa ni kusema asanteni sana kwa kuja.
Honorable Minister, on behalf of World Vision Board, management, and staff, I'd like to say thank you for providing this space for engagement with faith leaders.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la World Vision Tanzania na watumishi wote wa shirika la World Vision Tanzania, ni kusema kwamba asante sana kwa kuweza kutujumuisha katika jambo hili.
Faith leaders, as we all know, have a critical space in providing messages of hope to the people.
Viongozi wa kidini kama wote tunavyojua, wana nafasi kubwa sana kimkakati katika kutoa jumbe za matumaini kwa watu.
World Vision is a Christian, child-focused, and community-empowering organization.
Shirika la World Vision linajihusisha zaidi na maendeleo ya jamii na hasa kuhusiana na masuala mazima ya watoto,
But we work with everybody, irrespective of gender, religion, creed, or whatever.
lakini tunafanya kazi na kila mmoja kuangalia jinsia, hatuangalie rangi wala mambo mengine kama haya.
In Tanzania here this year, we are celebrating 40 years in this country.
Katika nchi ya Tanzania mwaka huu tunasherehekea miaka 40.
We are working in 16 regions and over 40 districts.
Tunafanya kazi katika mikoa 16 na zaidi ya wilaya 40.
Our focus is to bring hope to the most vulnerable children, their families, and communities.
Lengo letu kubwa ni kuleta matumaini kwa jamii, familia zao na jamii ya Kitanzania kwa ujumla.
In my work for World Vision for many years now,
Katika kazi yangu katika shirika la World Vision kwa miaka mingi sasa,
I have worked with so many faith leaders,
nimefanya kazi na viongozi wengi wa kiimani,
and I have found out one thing which is common amongst them,
na kitu kimoja nimekipata ambacho ni kinawahusu wote sehemu zozote nilizokuwa,
and that is bringing a message of hope to people.
na hilo swala ni swala la kuleta jumbe za matumaini kwa watu.
When you are sick,
Unapougua,
you are bereaved,
umeondokewa na mpendwa wako karibu,
you have lost a job, or you have problem in your business,
umepoteza kazi au una changamoto kwenye biashara yako,
or any other situation you may find in,
au changamoto yote ile ambayo utajikuta nayo,
a faith leader will bring a message of hope.
kiongozi wa imani ataleta ujumbe wa matumaini.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.